Mwigizaji na mchekeshaji Gladness Kifaluka ameamua kushare maisha yake hadharani siku ya hii leo asubuhi hivi ambavyo tunazungumza. Gladness ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea hali ya maisha yake, tena huku akitokwa na machozi kabisa kusema kwamba kwenye maisha yake amepitia kipindi kigumu sana, kutaka kujiua, kukua chizi na mambo mengi sana amezungumza hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tena alikuwa analia kabisa kwamba kuna kipindi unajiona uko sawa lakini unakuwa hauko sawa kama ambavyo yeye amepitia kwenye maisha yake. So nitakuwekea sauti yake hapo akizungumza kabisa kwa hisia maisha ambayo amekuwa akiyaishi na maisha ambayo amepelekea yeye kupata hadi uchizi, yani afya ya akili. So amesindikiza caption, ameandika "Morning guys, huu mwaka napenda kuwa muwazi sana, inaweza ikamsaidia yoyote."
Najua nyie ni ndugu zangu wa muda mrefu, tangu niko mdogo naanza sanaa, niko na nyie. Tangu Pili Kiswaswadu niko na nyie mpaka kipindi changu chote cha upataji wa mimba za watoto wangu wawili niko na nyie, mnanisupport mpaka nazaa wote, najifungua wote wawili, Henzo and Cairo, mko na mimi. You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sija share na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times. Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, doctor mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni masuala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi right now, ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro, dem, vipi, uko sawa? Mimi ni marafiki wa muda mrefu tumegombana, like are you okay? Utashangaa mtu kajiua and you
So Mami Baby, mtangazaji kutoka Clouds Media, ameandika "Sending love and hugs", akamtag Gladness Kifaluka. Nande ameandika "Jamani, mbona halijapita kwenye kamati kabla ya kufika huku?" Nandi ni rafiki mkubwa sana wa Gladness Kifaluka. Mina Ali ameweka kopa la love na kushukuru. Moja kati ya wadau ameandika "Postmortem depression is solid, lakini nobody want to acknowledge it na inaweza kudumu miaka, mtu unapambana na your own brain to be healthy and accept things the way they are. Sasa pata kichaa cha uzazi, jumlisha maisha magumu, nanga lazima ipae. I have been through it a whole lot, ni ngumu tu. Acha tuendelee kuwa na bundles, tufurahishwe na vituko vya Insta vinatupa amani." Mtu mwingine ameandika "Hii hali isikie tu haswa zile siku 40 za mwanzo, alafu ukute una mwanaume kichomi plus poor family support ni hatari. Wadada, beba mimba na uzae kwa ajili yako na sio kwa vile mwanaume anakushawishi au marafiki, maana ni experience nzuri yenye changamoto nyingi sana." Mtu mwingine ameandika "I say who would have thought, lakini katika yote na kuombea urudi kuwa yule wa afya njema tena. Watu hatupendani mpaka tatizo litokee, but I pray uwe okay tena dear, sending loves and hugs your way." Mtu mwingine ameandika "Na kumisi kipenzi." Mtu mwingine ameandika "Take a heart mama, we love you." Sasa Gladness Kifaluka amefunguka hapo maisha yake, uzazi wake, jinsi ambavyo mambo yamemwendea. Dondosha maoni yako hapa, unafikiri hivi vitu huwa vinapelekewa na nini? Mtu sometimes una feel uko okay, na anaenda mbali zaidi anasema hata kama umekaa unaona kuna nafasi ya kuwajulia hali wenzio, wajulie tu, kwa sababu yeye pia aliwahi kufikia hatua alitamani kujiua. Hii ni VOT Media, nini maoni yako? Tumechangamka.